Mashindano ya Qur'ani, hifdhi al-Qur'ani, yalikuwa yanafanyika Tabora nyuma miaka 13 iliyopita. Waliokuwepo walikuwa ni mashahidi. Tulianzia kufanyia katika chuo cha uhazili, lakini mwisho walipokomaa kwa makubwa tukahamia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nadhani waliokuwepo nakumbuka mashindano hayo. Na Tabora iliingia katika mikoa ambayo ina hamasa kubwa ya hifdhi al-Qur'ani bitajwidi wa kadhalika. Lakini mambo haya yakasahaulika, yakapuuzwa, yakawa hayafuatiliwi, na kama alikuwa anafuatiliwa ni kwa kiwango kidogo. Lakini kila anaifanya anakosea, asiyofanya ndo mzuri sana kuliko anafanyaje, anaifanya. Mwarabu mmoja akasema, laisa alaibu an ya'mala almar'u wa yukhti'a, mtu sio aibu bwana akafanya jambo akakosea, sio aibu. Walakina alaiba, lakini ni aibu an yatakila ila ghairihi, akupoteze mtu ndio aibu kubwa. Lakini kama mwenyewe jambo umeliunda, walishughulikia mwenyewe ukakosea, wala sio aibu. Sasa sisi Tabora ni mafundi sana wa kudofiana. Wangefanya hivi, wangefanya hivi, kwa nini isiwe hivi? Hao hao hawana jambo. Napenda kukumbuka msemo wa shekhe wangu Sheikh Ibrahim Haji, wewe ukimuona kiongozi Mungu amemtawalisha mahala anafaa, hao wanaofaa Mungu amewaona, hakuwaweka mbele. Nyinyi viongozi ambao mmeunda jambo hili, sisi ofisi ya mkoa tunasema mnafaa.
Takbir.
Na niseme kwa nafasi yangu na natangaza rasmi Al-Muharram, sherehe za mwaka mpya tufanye musabaka kama vile huu.
Naam. Takbir.
Kwa hiyo nyinyi wasimamizi mtaona kuanzia sasa mnaanzia hatua gani, lakini ofisi yangu ya Sheikh wa mkoa itatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza shilingi 500,000.
Takbir.
Hata kama mngesema kama hali hii itakuwa hivi, tungekuja tumejipanga. Ndio yale nasema mashehe tufanye kazi, maana muda fulani ukifikia hatua kutegemea watu, wale watu unaowategemea wakikukwamisha umefeli. Sasa ofisi yangu ya Sheikh wa mkoa, tuanzie zawadi shekhe hiyo ya 500,000. Ofisi yangu ya Sheikh wa mkoa itatoa mshindi wa kwanza shilingi 500,000. Nyinyi wasimamizi ndio mtajua kuendea katika mchakato huo wa Muharram, mnaanzia wapi, mnasimama wapi, na mkoa utawasaidia katika harakati hizo.
Tulikuwa tuna washiriki jumla ya 53 katika matabaka yote, kuanzia juzu ya kwanza, wale wenye juzu moja na juzu wenye juzu mbili na juzu tatu, kama jumla ni watu 53. Lakini washiriki wa juzu moja wapo 34 ambao wameongozewa yule mtu wa kwanza ambaye amechukua namba moja, ambaye amechukua namba ya tatu ni Bi Mariam Salum. Bi Mariam Salum amepata maksi 90, anatoka Madrasatun Tarbia, madrasa ya Tarbia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Ustadhi Ahmedi Ali, katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Tabora. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo ya Jumamosi tumefanya mashindano ya awamu ya kwanza ya hifdhi al-Qur'ani Tukiwa tunatekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir Ali Mbwana, kwa maelekezo yake na kwa kauli mbiu ya shekhe wetu wa mkoa Tabora na Qur'ani, tuipende Qur'ani, tuisome, na Qur'ani ndio mwongozo wetu. Tumeanza mashindano kwa awamu ya kwanza. Leo tulikuwa tuna washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya Tabora Manispaa, ikiwemo madrasa ambazo zinatoka katika nje ya manispaa na ndani ya manispaa, lakini wanafunzi wa shule za sekondari na wanafunzi wa shule za msingi na wanafunzi wa madrasa na waliopo katika makundi ya kheri ambao wanaendelea kuifanya Qur'ani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada na mchango wa wadau mbalimbali wa Qur'ani katika mkoa wetu wa Tabora. Tumeweza kupata zawadi kwa washiriki wa nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu, lakini na washiriki wote ambao wameshiriki mashindano haya ya Qur'ani. Kwa hivyo matarajio yetu tuinue Qur'ani katika mji wetu kwa kuhifadhisha vijana kwa wingi, na kwa maelekezo ya shekhe tunaanza mkakati wa kuimarisha hifdhi katika madarasa na katika mashule ya msingi na sekondari, ili Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa Muharram katika mwaka mpya wa Kiislamu tutafanya mashindano makubwa katika ngazi ya kimkoa. Kwa hiyo wito wangu ni waombe Waislamu wote, walimu, mashekhe, wazazi, tuwahifadhishe vijana wetu, tuwasomeshe Qur'ani na tuwaandae wakiwa wanaipenda Qur'ani na wawe tayari kuilinda Qur'ani katika mkoa mzima wa Tabora. Mashindano hayo yatafanyika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan Karim.